Namba moja, wanasema club mbalimbali ikiwemo hiyo ambayo umeitaja, lakini kuna nyingine kama mbili hivi nimesikia kwamba zimetuma ofa kwenye klabu yetu Young Africans wakimuhitaji Clement Mzize na wanataka kujua mwendelezo wa klabu ya Young Africans kwenye hili jambo uko vipi. Sasa nataka nilijibu hili leo na tulifunge hapa hapa. Tatoa ufafanuzi mrefu kidogo kwenye hili jambo, kila mmoja apate uelewa, na hata tukirudi kwenye vyombo vyetu vya habari kwenye kuchambua, mchambue mkiwa mna uelewa sasa wa picha kubwa. Jambo la kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, tuelewe kwanza kitu kinachoitwa mkataba. Kitu kinachoitwa mkataba. Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka miwili. Kitendo cha Mzize kusaini mkataba na Young Africans, maana yake mbali ya vilabu vyote duniani Mzize aliichagua Yanga. Hii ya kwanza muielewe vizuri maana ya mkataba. Yaani Mzize kusaini na Yanga mkataba wa miaka miwili, mkataba wa miaka mitatu, tafsiri yake ni kwamba ukiacha vilabu vyote duniani, yani Yanga, Mtibwa, sijui Aston Villa, sijui Manchester, sijui Barcelona, vyote aliichagua Young Africans. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, wachezaji wote unawaona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Kwa tunapojadili hili jambo lazima kwa tuelewe maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu, kwamba ninavyoamua kusain maana yake nimeiona hichi kitu ndiyo bora kwa upande wangu kuliko vitu vingine vyote. Hiyo ni perception ya mchezaji. Na klabu pia inavyompa mkataba mchezaji, maana yake inaamini huyu mchezaji ndiyo mchezaji sahihi ukiacha wachezaji wote kwenye nafasi anayocheza. Hiyo ni namba moja, muelewe kwanza maana ya mkataba. Sasa namba mbili, mtu mmoja akasema kwamba Yanga pia hawajibu hayo majibu, yaani Yanga hawatoi majibu. Utafutwa sijui na Wydad, utafutwa sijui na Kaizer Chiefs, Yanga hawatoi majibu, yaani hatuwajibu. Hii nayo likawa linawauma. Sasa mimi niwaambie ndugu zanguni, hivi kwa mfano timu kama Kaizer Chiefs, timu kama Kaizer Chiefs ambao sisi Young Africans Sports Club tuliweka kambi yetu ya maandalizi ya msimu South Africa, na waliotualika ndio hao hao Kaizer Chiefs. Tukaishi nao pale zaidi ya wiki mbili, tukatwanga nao na mechi pale, matokeo yaache, tukapiga nao na mechi pale South Africa. Kama haitoshi, nyie wote mmemuona hapa kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi yuko Tanzania. Kama haitoshi, nyie wote mnajua rais wa klabu ya Young Africans ndiyo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na msaidizi wake kwenye kile chama, yani makamu wake wa rais ni kiongozi wa Kaizer Chiefs. Eti hawa watu hawana mawasiliano, mawasiliano uyapate wewe ukiwa unachambua. Yaani eti Yanga na Kaizer hawawasiliani, wewe unaichambua ndio una mawasiliano ya Kaizer kuhusu Mzize. Yaani sisi ambao tumeenda Afrika Kusini, tumekaa nao, tumekula vyakula vyao, tumepiga na boli pale, kocha wao kaja hapa, makamu wa rais na rais wa ACA, hawa watu wanawasiliana kila siku. Yaani watu hawa hawaongei kuhusu Mzize, wewe unaichambua ndio una taarifa kwamba Yanga wametumiwa na Yanga hawajajibu.